Hapa nataka nikupe maisha ya watoto wa kishua itakavyoweza kuporomosha maisha yao kwa sasa na hata baadaye. Mara nyingi sana watu wakiwa wakijiuliza hawa watoto wa kishua wanaishije ishije kulingana na maisha yao jinsi yalivyo. Naitwa Rian Mapesa. Usahau kunisubscribe kwa upande wa YouTube, usahau kunifollow kwa upande wa TikTok, Instagram na Facebook ili wa kwanza kupata habari hizi kem kem. Watoto wa kishua utakuta hawezi kuosha vyombo, utakuta hawezi kufagia, utakuta hawezi kufua nguo zao, utakuta hawezi kushika jembe, utakuta hawezi kupalilia bustani au shamba. Na hizi kazi zinafanyiwa na kina nani? Hizi kazi zinafanyiwa na wafanyakazi wa wazazi au watoto wa kishua. Leo nipende kuambia wazazi, huo muda mnaotumia kwa ajili wafanyakazi kwa ajili ya kuwafanyia watoto wenu hizo kazi, lakini wewe mzazi una jukumu ya kumfundisha mwanao kuosha vyombo, una jukumu ya kumfundisha mwanao kupika chakula, una jukumu ya kumfundisha mwanao kupiga deki, una jukumu ya kumfundisha mwanao kufua nguo zake. Hiyo ndio jukumu yako ya wewe mzazi. Usitumie muda wako kwa kumwajiri mfanyakazi kwa ajili ya kuja kumfanyia mwanao hizo kazi. Leo unaweza ukawepo duniani, lakini kesho unaweza usiwepo duniani, na baadaye mtoto wako atakuja kupoteza fursa za kazi hivi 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 anaziona. Kwa sababu gani? Akija kuajiriwa na kama hujamfundisha hizi kazi akiwa bado mdogo, na baadaye akija kuajiriwa atakosa hizi kazi. Anaweza akapewa kazi lakini asiweze hata kupiga deki, asiweze hata kuosha vyombo, asiweze hata kupalilia, asiweze hata kupalilia shamba au bustani. Kwa sababu gani? Wewe umeshindwa kumpatia mwanao malezi sahihi. Kwa hiyo mzazi, una jukumu kwa sasa kumfundisha mwanao hizi kazi badala ya kuajiri wafanyakazi wenu. Basi mnaweza kutumia muda wenu wa kuwafundisha watu wenu hizi kazi. Asanteni sana, niwatakie maandalizi mema ya Krismasi na sherehe za mwaka mpya. Asanteni.